Secrets of Heaven. Read understand.
Shida za kweli zinaletaka kila siku suluhisho za kweli. Tukisema juu ya vrai problème, manake kuko ma faux problème, kuko problème za ovyo, na tunaendelea kupata shida kwa sababu hatuna akili ya kutafuta kujua vrai problème. Na hii inafanya watu waombe miaka, watu wahubiri miaka, watu waimbe miaka, lakini mambo inakataa. Je, Mungu hayupo? Yupo. Je, Mungu asikie? Yupo, anasikia. Je, Mungu aone? Mungu anaona. Lakini shida ni kwamba hatujui shida. Na usiendelee kuomba tena miaka wakati shida yako inakueshape. Nilipana mifano kwa ibada ya kwanza na nitairudia kwa ibada ya pili. Kwa hiyo usije ukaniambia nyuma hapa, oh, hii mahubiri walifanya juu yangu. Hii mahubiri ni ya kila mtu, hata mimi nahusika. Nilisema Bartimayo ni mwombaji kipofu kando ya njia. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo hakulomba pesa. Bartimayo alijua kuomba pesa ni faux problem. Kinatuma naomba pesa ni kwa sababu sina macho. Kwa hiyo haitawezekana nimwambie Yesu nipe pesa. Anipe macho. Nikiipata macho nitatafuta pesa. Me sasa alikuwa anaongea kule ngambo, kwa hiyo nalomba pesa ilikuwa nini? Niko na shida ya franga. Unisaidie na franga. Eske shida yake ilikuwa pesa? Shida yake haiko pesa. Shida yake ni macho. Sasa wewe uko na macho, me uko na problemu ya Bartimayo ya kulomba pesa. Nikupe mfano mwingine. Mwanamke alikuwa anavuja damu pendant 12 ans. Probleme yake ni kuvuja damu. Njo shida yake ni kuvuja damu. Lakini mwa shida ya kuvuja damu hangi concevoir pendant 12 ans. Sasa angeenda kwa mapasta, mniombee nizale. Shida yake haiko kuzala. Mwa hii problem ya kuvuja damu 12 ans, mwanaume gani atavumilia vitu ya vile? 3 jours, 4 jours nalitaka maprobleme munyumba. Sasa 12 ans. Angeingia mpriere, niko naombea ndoa yangu. Bwana unipiganie. Shida haiko ya ndoa. Shida ni kuvuja nini? Hii problemu ya kuvuja damu ilifanya enzi wamkaribie, harufu yake isikilikane. Na hii yote ni maefe. Biblia nasema alikuwa na kisima yake, ilikuwa kisima ya kuvuja damu. Hata angeenda kwa hospitali wapi, hakuna kitu tena. Alikuwa na shida mbaya kwa sababu akisimama ilikuwa inavuja. Ilibidi aende aguse kisima ya uzima ili ikaushe kisima ya damu. Na maandiko nasema pale pale kisima kakauka. Wafilistini wanaweka Goliath. Ukiua Wafilistini haufanyi chochote. Ukipiga Goliath, Wafilistini watakimbia.
Siolewe, sijenge, watu waniitikake, maisha yangu ni maproblem, kila kwa mimi nafika ni shida. Ile yote haiko problem. Utasikia problem yako leo. Na ni pale tunafunga, tunatabiriwa, tunaomba, tunatoa, lakini kuna vitu vinakataa. Dimanche ya leo haiko kukia madeclaration hapa. Dimanche ya leo ni ya mtu kuingia mwakili yake kujiuliza quel est mon vrai problème. Tuache kuflatter watu. Ingia mroho yako. Nisiingie mkanisa miaka na maisha yabakie vile vile. Weka mkono juu, sema Mungu nisaidie nielewe ujumbe wa leo, ufungue maisha yangu katika jina la Yesu. Yona anakwepa uso wa Mungu kuliko aende Ninawe, anaenda Tarsisi. Je, mnajua Tarsisi na Ninawe? Sisi tumetembea baharini kidogo, haiko saa hapa na Bukavu. Tarsisi na Ninawe inaweza kuwa voyage ya hapa na Lubumbashi. Sasa Mumai ni fasi kwenye meli ingitembea ingifanya siku 12. Kuna watu wanajua mfleve kuko bateau zinatoka Kisangani juu ifike Kinshasa inaweza fanya 14 jours. Yona hakukimbilia Mungu karibu. Kuko watu kuna roho mbaya mpaka anakimbilia Mungu kwenye mbali sana. Ile mnasikia Yona alifanya 3 jours mtumbu ya samaki. Ile 3 jours haikukuwa ya kuikala, samaki ilikuwa na voyager. Tena vitesse ya samaki haiko saa ya bateau. Juu samaki mfikishe, ilikuwa anafanya safari ya kasi. Anakwepa uso wa Mungu. Juu alikuwa na probleme, Israeli ilikuwa na shida na Ninawe. Na Mungu alisema Ninawe kama haitubu nitaichoma. Kwa hiyo Yona akaona njoo occasion. Kumbe nisiende yako kisha wapigwe wakufe vile. Kumbe hata we mtumishi unaweza kuwa na conflict na mtu, Mungu anaweza kuwa anampendaka. Donc si Mungu anakuwaka, Mungu yeye ana besoin ya kiburi yako njoo ipige mtu. Ah ah. Anakwepa. Zoruba inainuka. Watu wanaona zoruba ambao hawajawahi kuona. Wanaambiana hii ni kitu gani? Tutoshe mizigo. Kutosha mizigo iko fausse solution. Mizigo ni faux problème. Hakuna nafasi kwenye mizigo inaweza leta zoruba. Bakaambiana tutoshe. Kwanza bana conseiller batu kama zoruba iko mingi lazima mkwe na poa ya mingi. Wanatosha mizigo. Baada ya kutosha mizigo njoo mpepeo ikakuwa yenye haiwezi hesabia. Wakaambiana hapana, tuanze maombi. Aseme kila mtu akaomba kwa Mungu wake. Waislamu walikuwa mule mfano, Wakatoliki walikuwa mfano, Wakristo wote waliomba. Zoruba ilizidi kupiga. Yule aliyekuwa anaendesha meli akaona ni zoruba ambayo haistahili kwa ile muda, na akajua hiki ni kitu kigeni, tupige kura tujue ni kwa ajili ya nani inatupata zoruba. Wakaanza marecherche, akakutana mtumishi mmoja analala tena, analala mkave mzoruba. Wakamtikisa, akamwambia mzee, lamuka. Akasema wewe ni nani? Asema njo wanaitaka Yona. Uko nani? Asema niko mtumishi. Mtumishi wa nani? Asema wa Mungu.
Uko kabila gani? Sasa niko Mwebrania. Ulikia fani nini humu? Ase nilikimbia uso wa Bwana. Unakimbilia uso wa Mungu humu? Juu ya nani hii mabaya inatupata? Akasema ni juu yangu. Tufanye haya, zoruba itulie. Akasema msihangaiki, mninyangule, mnitupe mumai, vitaisha. Unako kuna sona tafuta solution memunjie yenye nakuya amo. Watu akaambia, anasema tunyangule tu mutu wa watu tutupe. Akaenda ambia wakubwa ya bato, sisi tunambana. Sasa anasema hapana, anasema solution ni mwatu mnyangule tutupe na itaisha. Tumtupe wapi? Asema mai. Kapteni akasema no, mwache. Bali wamere tu mahuruma huruma. Akasema wewe mwache mtumishi wa Mungu. Kama ni kukufa tunaweza tu kufa. Aseme wakajaribu kurudisha tena bato irudie nyuma, vitu vikakatala. Maki wakaonesha roho mzuri, waipige kasi kwa ajabu, wakasukuma, aseme ndio karibu kuzama. Kwa tu mashujaa wenye biko mbato wakaambiana, lakini tunaweza kufajua mtu mmoja. Na yeye peke jombo anasema oh, solution ni kumtu, twende kule na mtumishi. Mumagrupe mnakuwa tu watu wenye balumbiwa vile. Njoo akamfika akamwambia kuya huko. We ulikimbia uso wa Mungu. Na wewe peke njoo unasema kukutupa njoo dawa. Pita huko. Uko na muziki mmoja, hakuna Biblia, kamata kuya huko. Njoo kunyangula mtu. Aseme ile kumutupa tu yulu ya mai. In second. Zoruba inatulia. Wanaangalia kwa wale mtupa kabana kaonekana. Maiti haionekani. Kuogelea hakuogelea, maiti kuonekana haionekani. Kumbe tu sawa walikuwa na mtupa. Mungu akaona no, nikitia mamba mwa hii programe, mamba iko na meno. Inawezekana mtumishi wangu afike me hana tena machafu. Kumbe nijikaze nitafute samaki. Njoo anata shuka mumai, anashtuka haiko mumai. Me iko sawa mwenye na Teresa. Kisha samaki kamumeza sababu gani? Yona kashtuka iko mtumbutumbu. Mekukufa hakufe, hamuna dirisha. Mungu anagusa huku mashwara anagusa. Yona akasema acha nianze maombi. Mule mbato alikuwa haombe, mnakumbuka vizuri. Mule alikuwa analala. Bengine ndio yuko naomba. Sasa hapa Yona anasema hapa tena hakuna wa kunisaidia kwa maombi. Unajua kuna wakati tunaweza kuambia, oh, omba, kemea piga mikono, unakataa. Meshiko atakushambulia nyumbani. Utaomba na haukuambiwa na mtu. Yona kaanza maombi, historia mnaijua, mpaka Yona kajikuta ametapikwa na samaki na kahubiri habari njema. Wao walijua mizigo ni shida, zoruba ni shida, upepo ni shida. Kumbe haiko hivi. Kumbe shida ni mtu. Na Yona alikuwa conscient, akasema nyi msisumbuke, tusizungurushane, tusiende mbali. Mwenye anawaletea hii problem ni minjo porte malheur wenu, munitupe. Shida za mtu duniani, shida za mtu duniani, niteke masikio. 10% ya shida za mtu duniani, 10% inatoka mjamaa yenye alizaliwa ndani. Mumagumu yako 10% ni ya jamaa yenye wewe ulizaliwa ndani.
Njo ile mnaitaka laana ya jamaa, malie mamikoshi ya jamaa. Ile iko na 10% na haiko nguvu kuivunja. Nilisema ibada ya kwanza kuivunja ni mbili tu. Unahama toka kwenu uhamie kwenye jamaa yako haiko. Mnaachana wazima. Saa ya maombi kata malie, si mnafaka mikono hivi kata. 10%. 5% ya shida ya mtu, 5% inatoka mwa entourage yake. Bana kuzunguruka. Ukishazoeana na watu sana unaanza kuona unakuwa mwenzao. 5%. Mena kama uliacha jamaa, batu njo nini? Kuko batu bakuacha bila kulaga. Unamdai nini? Au anakudai nini? 2% ya shida ya mtu, D inatoka kwa balozi. D na haikamataki. 3% ya shida ya mtu, 3% inatokana na nchi yenye alizaliwa ndani. 80% ya shida ya mtu ni ye peke njo responsable. Geukia voisin mwambie 80% ya bie uko napitia ni weye. We peke. Et c'est là où il y a un grand problème. Parce que ukipata shida haujionaki. Shanga. Kumaombi baliniambia. Mtumishi alisema nifanye hange sana na shanga. Njoo hivi. Nilipana mfano hapa. Niko na mtu mugari. Tuko batatu. Alikula maragi. Anapumua kinyume ya kawaida. Mais après kupumua kinyume ya kawaida, anaangalia mwenzao. Asa haiko wewe, nikamwambia hapana, wewe ndio unajiconcentre hapa. Ase pardon mzee. Sasa mimi nasema hivi. Wewe kama unaweza fanya vya hivi? Unajua makio ya gari haishuke? Tena unapenda uangalie mtu. Unaona tendance ya mwanadamu eh? Vitu vikiharibika haezi jiona. Ifo atafute mwatasingizia kemi maisha yangu kama iko hivi ni juu ya fulani. Me Mungu yeye ayue ile bupumbafu. Mungu anasema utalipwa kadiri ya matendo yako paske uko responsable wa weye peke. Uko gisi uko leo. Mimi nasema 80% ni wewe. Njoo mtaona kuko shinwa mwenye hakuombaka, hakufungaka, hakukemea laana ya jamaa na anaresiri maisha. Anaresiri maisha. Menye huyo balozi ya jamaa basi niruhusu niendelee. Mimi kwenye zaliwaka watu hawezi olewa. Mimi kwenye zaliwaka watu hawezi jenga. Ukishaweka hivi vitu mkichwa yako, ujue kama hautafanyaka kitu. 80%. Sasa ukipata 80% kwa masomo utashindwa. Bangapi walizaliwa mjamaa ya balozi na leo wanaresiri maisha? Abrahamu ni baba wa imani. Baba yake mlozi, meye njo baba wa imani. Bangapi wanazaliwa mjamaa ya bukahaba ba Yefta, walikuwa ba vaillant héros. Bangapi watoka mfamia pauvreté ba Gédéon, bakabouger monde entier. Bangapi wenye walizaliwa kimagendo kimagendo, mais leo wanatikisa dunia mzima. Kimagendo, she tulizaliwa kimagendo. Salomo muulize, David anakamata bibi ya watu, njo mwenye anakamata, njo anazala Salomo. Banapatia Adonia ufalme. Mungu anasema haiko ya Adonia, ni ya Salomo. Hakuna obstacle yoyote mu maisha wakati utafunguliwa hapa, wakati utajua je suis le responsable de ma vie. Nani mwanaweza kuchungia watoto yako sawa wewe? Nani? Nani mwanaweza kushughulikia mu maisha sawa wewe peke?
Bwanangu iko na franc ni zako. Kwa hapo bibi yangu kuna kwa la ndio maana nilioa wako. Frère, utakuwa domestique. Nilioa mwanamke juu anajidebriaka. Ile franga ni zako. Unaya mwanamke wewe. Mwanamke mnaweza kuuliza urafiki kama unakula kuzako. Mais hii tu kukupatia leo tena kesho nakupatia. 2 semaines hata uconseiller. Atakwambia lakini baba na wewe wazake. Juu ya nini? Kila garantie ya nyumba ikiisha, ifo ndio ulombe nipatie $10. Kila après culte nipe transport. Manake we mode de vie yako ni mendicité. Premier rendez-vous na garçon anakuita unakia na moto nilipie. So we ulikuya ae. Unaweza kuya ae wakulipie. Ulikuya namna gani? Kuko bitu bidogo na kuwaka na rabese batu bila kujua. Nilipie. Na utaona mwenye iko na hii maisha hapatake kitu. C'est sa vie. Nikimaliza prêcher kikapo yangu hii mnipe semence zangu. Mungu akishajua unafurahia maisha moya hivi, anakuachia kaya. Utakuwa na lomba hata kupaka makuta ya kuuza nyumba, utakuwa na ya kulipa tu. Nikamuita nikamwambia na mke wake, wewe naona unaharibika. Kulomba njoo dharau ya kwanza duniani. Acha hii maisha. Bibi yake akasema nishashauria mpaka na jamaa ishaka tufukuza juu ya lulombo. Nimeona couple mie yenye inaachana. Bibi anasema mimi natoka mwa hii ndoa juu bwana hanipigaki. Unafikiri miza? Ase iko nguvu niishi na mtu mwenye seria hivi. Ule ni footballeur, ni mtu mwenye na c'est un millionnaire. Joueur moi Brésil jina yake Kaka. Millionnaire, leo ni pasteur. Bibi anasema siwezi ishi na mtu mwenye anipigaki. Watu wanakoroganaka hata kidogo. Kumbe jamaa yenye litoka amo ni ya fuyo. Anapata mtu mwenye iko yake gentil. Haiwe pigana. Anamuona yuma. Anaacha millionnaire, pasteur, star. Ana joe yake mwingine. Na yuko na watoto mbili. Tena haiko asema mwanamke anatoka mbunyumba, anamfanyia infidelité. Sana msambisha aseme hatukuwezana naye hanipigake. Lipondo ya hivi utaiweza. Kuko batu wenye biko na ile esprit ya maprobleme, yeye hawezi kuwa bien kama hakuna shida. Umwe peke ya kuchokoza kutia mkono mlichosema kwanza. Alikomala vile. Nimeishi na watu. Unaona mtu nasema huyu iko hivi juu ya hii tabia. Huyu hawezi endelea. Na hii imenifanya experience yangu ya kiroho iwe nyingi na nijue kutoka na kuingia. Kwa sababu mara mingi tunaombea watu, tunachoka na kufunga, tunafundisha watu, maisha haibadilikaki. Ye tu ndio ma problem. Na utajua ye kama wewe ndio problem. Quatre signes yenye haitakudanganya ni ile ile comportement yenye uko nayo ilishakajulikana ku 20 personnes. Na baisha kwambia we acha hii kiburi takuua. Na unajikuta ushapoteza batu ya maana juu ya ile ile. Hebu huko unasema oh, kwa mtu mmoja aliniambia zamani haiko hapa. Oh, nilipata mtu anasema ananipenda gisi niko. Nani mwenza kupenda gisi huko? Mtu anakupenda anapendaka travailler caractère zako.
Ananipenda kisi niko. Na mie niko na besoin ya mtu mwakinipenda anisaidie caractère zangu. Juu hakuna mwiko parfait. Ile ile tabia ishajulikana na 20 personnes. Signe ya pili, ça se répète toujours, inarudiliaka kila fasi. Signe ya tatu, na wewe ushai remarquer mais ulishashindwa kuiacha. Alafu chose grave, juu uko mporo unaitaka vita. Vita yangu sipende wake, upako yangu ndio unaniletea hivi yote, karama yangu kani kunapata hii shida ni buyana yangu. Unaangalia mtu sasa, buyana gani? Upako gani? Batu ngapi biko na upako na biko na maisha ya mzuri? Hii vita tu, nyota yangu iko kubwa. Kuna wengine habana nyota, biko nyoka. Kote kwenye mtu anafika kesho kunatoka problem. Unafika kunatoka problem. Acha kukudanganya watu na kusema vita. Kuna wakati ya kushililia. Kuna wakati ya kuambia Mungu hapana, hii haiko maisha. Et puis c'est trop facile kama problème yako ni famille, problème yako ni entourage, c'est trop facile. Mais problème yako ikikuwa weye na hauijuake, unaweza kufa mkaburi. Ingekuwa baporo, njoo ufike uambie Jonas, tufanye haya njoo hii bahari tulie. Angesema nini? Mporo angesema nini? Tufanye haya, akisema muulize Mungu. Mfanye haya njoo kusema mimi, maana mnatasema mimi njoo shetani wenu humu. Mtu mwata ponaka anakuwaka toujours na sheria. Hii masinye mimi nakwambia inaweza kuhangaisha maisha yako yote. Et puis par après unakia sema, Mungu aliniambia kuishi na watu iko nguvu. Au moment où iko impossible uishi bila watu. Pasteur mmoja alifungula kanisa, ya kwanza na mshinda, ya pili na mshinda, ya tatu na mshinda. Ya ine nakia niuliza, oh papa, nilifungula ya kwanza kaisha, ya pili kaisha. Nikamwambia nini? Boutique ni kanisa. Ase kanisa. Tena nataka fungula, nikamwambia acha kufungula kanisa, ukuitwa mbia kufungula kanisa. Tafuta migulu nyote lako. Unatumika na watu wenjo leader, kesho unapigana na huyu, kesho unapigana na huyu, unapigana na wengine. Bote tu ni babaya. Kuna wakati mtu anaangalia kapana. Paluku alinikatala juu ya hii tabia. Mumbere anakuya. Mumbere anaenda juu ya hii tabia. Kambale ata supporter. Vrai problème. Vrai problème. Kuko tu mtu mwenye bibi yake ndio vrai problème. Mwingine bwana yake ndio vrai problème. Sana kia mkanisa anakia anasema tu mroho. Vrai problème. Sasa uko naombea vile vile unaombeaka, Mungu anakuchekaka. Parce que Mungu anayuaka bien. Bien uko naombea haiko njo problème. Mungu anacheka sasa hivi uko naombea hapa haiko njo problème. Wewe unayua vrai problème. Mais unashindwa kuonesha Mungu kufunguliwa iko nguvu. Je connais une fille mwenyewe tulikuwa tunaomba naye zamani. Alipoki alikuwa na 30, 38 ans, nawaza 39 ans. Mais ni wa macritères zenye hawezi sema. Bwana mafosete, favori, akwe na franc. Mimi naambia dada, tukiangalia na wewe sura yako dada, est-ce que unawaza unaweza pita? Pourquoi uko naweka tu macritères kwa wengine? Baki kutilia na macritères utapita. Leo yuko mkaraneva bila mariage. Ye peke ndio vrai problème. Je connais les soins disaba batu wanasema ni ba politicien. Sa Bukavu ile Bukavu naona iko na wapoliticien ya kila aina wenye yuko na majina. Uende kwa barabara ya village yao. Uende uone gisi nchi inaoza. Mtu yuko natumikia Mungu miaka na miaka, maisha ibadilike. Et puis si tu meurs aujourd'hui, aucun héritage ya kuachia famille. Ni balozi tu. Ni balozi tu anakufanya vile.
Ni laana ya jamaa ndio inakufanya vile. Shipeki. Mfano ulishaokoka huko pastor, kazi yako ni kushinda tu kanisa, hauna wakati hata kuidikia watoto mnyumba. Watoto wakiharibika sema vita yetu njoo ile vita yetu shie. Batoto tu anakuwa biwerewere juu ya vita yetu, haiko vita yetu. Wewe uko irresponsable. Vrai problème. Tuache kuvalisha watu vyetu. Tunapata ma vrai problème namna gani? Ya kwanza tunaipata wakati tuko na nature difficile yenye ulikatalaka changer. Wewe peke unajua kama hii nature iko très difficile. Na ulikatala changer ile nature yako, ukaanza idefendre. Orgueil ukaita excellence. Oh, au fait, je ne suis pas orgueilleux quand même. Ce sont des charismes. Na unajua orgueil, batu yote ya maana wanamkimbiaka. Bafanatike wanamsogeleaka, batampatia kitu. Bakukutapa na habana kitu ya kukupatia. Hii fille orgueilleuse iko nguvu sana kuishi naye, iko nguvu sana. Bwana anasema na wewe unasema. Fiancé anasema na wewe unasema. Na ataishi na wewe. Ye mnakuwa mnajidanganya au buyana. Buyana mwa hii dunia leo. Buyana selo wapi? Ushende Ethiopia. Ulishaenda ende. Ushavuka hapa kuinchi ya Muyomba. Sasa maneno mtakuwa mnasema oh, quand même je suis belle. Belle ya wapi? Kuolewa mwa hii dunia ya leo ni buyana. Niliwaambia tuko plus ya 12 milliards de personnes mu dunia. 12 milliards saa hii. Mu 12 milliards muko 8 milliards de femmes. Maana wanaume ni 4 milliards na muko bapadiri, na muko bapede, na muko tu wenye watu wawaka, ko tu watu ya vile wenye yeye unaweza mwambia hautawasi acha vile. Basi nikule franga yangu. Sasa maana 2 milliards njoo ya mzuri na mwele 2 milliards akose 1 milliard 500 ishaoa. Sasa mimi nakupa mfano hapana, nasema hii. Wewe ukipata wako mwe bana aye. Kiburi. Kuko mamiaka yenye hauna tena droit ya kiburi. Miaka yo peke na katala. Basi kiburi ni mademba. Na mademba mtu akiifanya na kama ungali na sura ya bia unakuwa wa mzuri. Meka miaka ilishaharibika njoo vinapondekana sasa. Okay, vrai problème. Mwingine iko tu hapa ye peke hana capacité ya économie. Ye akipata na kuambia ke mtu anakula njoo kake. Mwende mweme na $50. Mungu wa baba iko hai. Utakufa. Utakufa. Mungu wa baba iko hai, me utakufa. Mwingine yake hapa gentillesse. Kuko mwaiko mwai kanisa, nawaambia, kuko mwaiko mwai kanisa 5 ans. Me haiwake jina ya fulani. Na naingia kaumu. Kuko mwaiko mu 5 ans shakia mbiro, si papa si niko mtoto wako miaka 5. Mbona sikuona sasa mimi nasikia parole na mimi najiendea papa Mungu wangu nifataka hapa. Na huko mwanza kia hapa des semaines. Anajua kunyumba kila mtu. Muko tu na mkilti ya sasa kutoka nipatie nimero mtu ayuake. Dairi sina na transport. Nipe transport. Unaona ule ndio vrai problème. Mtu yuko social mwa unasema alisoma nini? Atoke kwa huyu, ahamie kwa huyu, aende kwa huyu, na njoo bakuleta maneno wale. Huyu alisema hivi, huyu alisema. Una sentir que huyu njo vrai problème. Mungu akutupatia vyote. Kuna watu biko na mimi nilikwambia nilikuwa na akili sana kwa masomo. Nilikuwa na akili sana kwa masomo. Na niko mtu mwa examen d'admission ku collège Alfajiri nilipataka 98%. Akili sana kwa masomo. Nikafanya leadership end na nilikuwa na corriger kama professeur, mimi namwambia haiko vile. Mu leadership wakanambia acha huyo. Batu yote nilisoma nao, kuko mwa alikuwa anatoka wa kwanza wa kwanza wa kwanza. Nilimkutana siku moja kuna somba mizigo hapa kuporo ya Bukavu.
Na alikuwa mubishi sana. Make ukimuonya anakwambia wewe njoo hauna, na anakuprove juu alama yake na shinda yako. Sasa maisha kamaonesha kama poro yako, biro yako itakuwa hapa kuporo, uko nasomba mizigo. Kichwa isharudia nyuma. Uko na nature moya yenye nakutesa ya mubaya, me hauitete yake. Hawezi ombea. Uko tu na raison. Batu yote ndio babaya, we ni Mungu. Utapona sio gani? Vrai problème. Na hii ndio inafanya uko napata masolution za bongo. Tutafunga hapa, tutaomba, tutajazwa, wengine watabarikiwa mbele yako. Wengine wataenda mbele yako, na utabakia gisu uko pale. Parce que haujijua. Mwingine iko na vrai problème hapanake. Aye mnaweza kuwa na mtu mnyumba, bibi na bwana 5 10. Bwana njoo anauzaka tu manguo. Wewe hauna hata shocks. Wewe hauna hata siku moja kumwambia niliona hata hii mkadi inaweza kusaidia kule kwenye utanani. Wewe njoo wako naletea tu. Et puis ce qui est bizarre, avec hii ma problème zote, tunaenda tu kwa Mungu, Baba, nitetee na maadui zangu, uwa maadui zangu. Mungu anasema ungejua kama ni wewe njoo adui yako, ningekuua mbele ya wakati. Est-ce que problème ya Samson ni Delila? Si kuna mtu mmoja anasema mahubiri baba asikiaka leo, keke kinafanya Samson anakufa, Samson busharati ilimutesa, njoo ilimuua. Kitadisa. Nyamuye kama Samson alikuwa anatoka afanya busharati na ananyangula lupango. Wewe unafikiri mma interdit ya Samson iko sa shie. Samson basi kulikuwa kwa kumwambia usizini. Kumbe nyie maandiko mnaielewaka mbaya. Au Adamu, mlikuwa muinterdit Adamu usizini. Interdit yake ilikuwa nini? Usikule tunda. Samson interdit ilikuwa nini? Usisemake siri yako, usi nyole wake. Njoo interdit ya Samson. Anaweza toka mnyumba ya Mbaraga na ananyangula. Na mimi nawaambia ile tu Delila kumwambia niambie siri zako. Samson angiuwaka Delila, haingelikuwa zambi. Mesana fungula kinywa. Ni tofauti na kizazi yetu, agano la kale na agano jipya. Usiende sema kula sema alituambia na mimi interdit yangu haiko hii. Jumi na watu huko baharibifu mkanisa. Anaweza kuambia mie pombe haiko interdit. Ile ni ya wengine. Nasema ile ni agano la kale. Agano jipya hakuna sema interdit. Agano jipya ni kushii amri 10 za Mungu. Sasa usinibebeshe mazambi zako unitie kichwa wangu mie. Ke papa alisema mie sitakuwa nanyolewa. Jumi na yeye mnageuza vitu vibaya. Kinywa. Hawa watu wanakuwaka namna gani? Ya kwanza wanakuwaka wanajua kuaggraver ma problème. Problème hayakuwaka nguvu kama uipatie ampleur. Kuko tu mtu mwenye anatukaniwaka sana, anasemewaka sana, mehangaikaki na iko yake bien na anasikiaka saa moya. Unaweza mtukana, unamuita pusi, anakuangalia anacheka. Mekuko tu mtu mwenye mama, baba, kaka, dada, vijana wapendwa katika Bwana, hawezi ishi mwa hii dunia bila kudharaulika. Mimi nakupa shauri. Hii dunia uishi amo bila kusemewa. Mwenye nayo, mwenye aliumba, alikuyaka wakamrudisha na yazeeka. Na wakamvula manguo akamwambia hapa iko kwenu. Kisha wewe mwenye kwenu ni hapa Katindo. Njoo manake kila kenyo lisema ufatane nakyo, utaishi. President wetu leo akifatana kila kitu tunasema, anaweza ishi. Shida tu kidogo. Mimi naacha kazi ya Mungu. Mama tu sinapita. Nini? Bali nita sini kuna madawa. Njoo problem. Na unajua hauna hayo. Kakitu kadogo nakapatia kufatana kila kitu. Unaona mabunyumba benye mnalapaka mrelation. Njoo yenye Mungu anakupaka.
Siwezi itika mwanamke wa kunijibia mie, akipima na uwa shenzi. Mungu atakuletea sukoi. Unasema nana shana dunda hivi. Shana kwambia sogea. Na hiyo unakunja ngumi lupengo. Kisha tena wape kanamwambia nakurumia juu ya parole. Unaanza lia mshambe, mie yuko naonea hivi. Njoo maisha. Never say never. Kuko batu mwa hii dunia benye ifo kutanane nabo juu ba brise maisha yako. Bakonesha kama hauko kitu. Ulikuwa unafuata fata bafie benye biko na kuabudu. Sophie, kala pale. Pana toka. Takona nilaga sana natoka. Sheri, utakula nini? Sitakula. Unaachana naye, unautaanza na mwingine kibinda nkoi. Sophie, unafaa hivi. Tu dis quoi? Njoo utaanza sasa jiuliza, hii ni maiti ya wapi? Njoo dunia ile watu habiko sawa. Banaume habiko sawa, banamuke habiko sawa. Kama uko tu na tabia ya kuishi kwenu, nakupa shauri, acha kanisa. Me ukisema ukie mkanisa, wala wewe ni msoko, uishi msociete na una comportement, mtauana. Kuko tu mtu mwanaweza kuwa ayasema akikuangalia hivi, anakudharau macho. Kama hauna roho, kile haitaisha. Acha kupatia maneno ampleur, acha kufatana kila kitu. Ukitaka ukufe mbele, fatana kila kitu. Ukitaka kuwa mtu mzima mu maisha, jifunze kudharau maprobleme zingine. Alinisema okay, sawa, ni opinion yake. Hanipendi, okay, kama ni show yake. Anaweza kuwa hanipendi, me ni sawa tu. Huyu naye ananifurahia, mbona sio kama ni intérêt ananifurahia. Huyu naye ananipingaka, mbona saa moja ananishinda. Ishi vile na utakuwa special mdunia. Na ukifika mnivo ya kufikiri kama utaconvaincre dunia yote. Kama kuko kitu yenye iko facile mudunia kupata ni franga. Très facile. Très facile. Franga iko facile kupata. Kwa wenzenu biko natumikia 15,000 par mois. 8,000 par mois. Kwa mwenye alikatala kazi ya 1500 anasema ni kazi ya ovyo, papa ni mérité. Mais wewe mfuko hauna kitu. Shida yako ni nini? Kuolewa mwa hii moma hii ndio vitu viko facile sana. Bakarisu mingi wana makazi, kao tuna kakazi kako muzoeane naye. Hata kuoa ni vitu mwako teke teke sana. Kutumikia Mungu mwa hii wakati très facile parce que ni wakati ya neema. Ingia tu mu Yesu. Lakini pamoja na hii yote hatuyuwake. Na ingine mavrai problème inakuya parce que ulipanda mabaya. Anaipanda kusemana, anasemewaka tu. Apandacho mtu atakachovuna. Epi kitu kibaya, saa yenye wewe uko nasemana, yako inakuwaka njoo correction. Mais saa bana kusema, oh vita inainuka. Ile kinywa yako haisemake. Yako wewe haisemake. Anayeua kwa upanga atakufa kwa nini? Kwa upanga. Toka hapa na uko nawaza, shida yangu ya kweli na kuaka. Jua haiwezekane garçon anakuja na kufuata leo, kesho yake unamkopesha makuta yako na kukula hazo. Kuna kia mwingine na kukula franga nyingine. Wewe tu ujiandika ukadeko. Juu inawezekana auyue kama mwenye anakupenda haki yake juu ya intérêt fulani. Anakuyaka juu ya we peke. Na mwenye haombe kitu kwako anastahili vyote kwako. Sasa wewe mwanamke tena njoo wa kuhonga. Mnashishuaka nyie. Mnaachi Mungu aliwaumbaka.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.